Vipi bro?
Wewe ndo nikuulize vipi?
Fresh. Unajua muda leo umeenda job, nikabaki mwenyewe nilikuwa naangalia TV nikasema mbona kuna kitu nadhani kabuni, si unajua mimi mzee wa creativity.
Eh, Kidege tayari.
Sasa wakati naangalia TV nimeigusa hivi nikakuta TV imechemka. Kuna akili ya kubuni ikaja kichwani. Nikasema kama TV inachemka na hapa kuna friji. Nikakata waya ya TV, nikakata waya ya friji. Nikaziunganisha, lakini hapo hakukutokea chochote.
Eh, asante. Asante Mungu hakujatokea chochote.
Ngoja sasa.
Eh.
Nikachukua waya nyingine nikachomeka kwenye kebo. Na sio huu. Nikachomeka kwenye kebo. Nikaenda kuunganisha na kwenye zile za TV na friji ambazo nimeunganisha. Ili nikiwasha kebo, TV ikiwa inachemka, ule ubaridi wa kwenye freezer unapita unaenda kwenye TV kupoza. Yaani TV itakuwa inapoa automatically. Ndio ilikuwa wazo langu leo la kubuni.
Kidege ushaniingiza hasara ya TV hapo tayari. Na uhakika sio hasara ya TV tu. Hiyo friji imepona?
Ah, kiukweli leo nimebuni nimepitiliza. Yaani leo ubunifu umekuwa mwingi. TV imeungua, friji imeungua.
Bora vimeungua hivyo. Ingeungua nyumba ya watu hii ningesema nini mimi Kidege? Utakuja kuniua siku moja, utakuja kuniua wewe, utakuja kuniua baba, eh? Wewe ubunifu, ubunifu. Kila siku unabuni unaharibu, kila siku unabuni unaharibu. Ubunifu gani sasa huu?
Ipo siku mimi naitwa kule Marekani kwenye watu wenye ubunifu mwingi, unakuja kama pale bro uliokuwa na support. Sema sikiliza. Friji limeungua lakini nishatengeneza waya huu hapa. Nisaidie kuwasha switch pale hivi.
We, tulia.
Bro, washa switch friji liwake, nishalichomeka huku nimetengeneza.
Kwa una uhakika?
Wewe washa switch pale, mimi si ndo mzee wa creativity ubunifu. Washa switch friji liwake.
Una uhakika? Una uhakika?
Washa switch.
Eh?
Washa switch.
Haya. Nawasha hivyo?
Washa. Ah, bro.
Vipi mbunifu?
Hapa nimetulia sasa.